Pamoja na mambo mengi ambayo yanatokea, lakini hatuwezi kukosa kuja kumshukuru pamoja Mungu hapa. Daudi anasema kwamba mshukuruni Mungu pamoja nami na tulitukuze wote jina la Bwana. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kufika kwako na ujisikie amani kuwepo katika nyumba hii. Kama wewe ni mara ya kwanza kuwepo hapa, basi hapa ni mahali ambapo tunamwabudu Mungu na tunapenda Mungu atuhudumie. Tunapenda Mungu aguse maisha yetu. Hilo ndio kusudi la kuwepo hapa. Hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema tunataka kuinua mahali hapa. Tunapenda kuliinua jina la Bwana. Jina la Bwana lipate kutukuzwa katika maisha yetu. Hilo ndio kusudi moja tu tulio nalo. Hatuna jambo lingine lolote. Kuona Bwana jina lake linatukuzwa hapa, linatukuzwa katika maisha yetu ya kila siku. Kokote tunapokwenda, utukufu wake unaonekana katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo ndio hilo tu linatuleta mahali hapa. Katika wiki iliyopita tuliangalia maisha ya mtu mmoja anaitwa Nuhu, lakini kwa ufupi tu tuliangalia mambo manne ambayo tunajifunza katika Nuhu. Tunaona kwamba Nuhu alisikiliza na aliazimia moyo wake kumtii Bwana. Kwa hiyo kwa hofu akaendelea, pamoja na dharau ambayo alikuwa anakutana nayo, aliendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Tuliona jambo la pili, kwa miaka 20 Nuhu akabaki kuwa shahidi. Akabaki kuwa shahidi mbele ya kizazi kinachomkataa Mungu, mbele ya kizazi kilichoasi. Nuhu alibaki kuwa shahidi. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anawahukumu watu wa wakati ule, alisema nimemwona Nuhu, yeye amesimamia neno langu. Kwa hiyo walikuwa hawana sababu nyingine ya kujitetea, kwa sababu ushuhuda wa Nuhu ulitosha. Na kisha tuliona Noa akamjua Mungu na akamtumikia. Kwa hiyo mwisho tuliona, kitu cha mwisho tuliona kwamba ikiwa watu watatembea na Mungu, Mungu atazungumza nao, na Mungu akizungumza nao atawapa kitu cha kufanya. Tuliona pale Nuhu aliambiwa ajenge safina, aliambiwa kwamba itakuja gharika, akamweleza namna ya kuchonga safina na akampa maelezo yote ya hiyo safina. Hata sisi hatuna tofauti, ni lazima tujiulize kabla hatujafa tutakuwa tumefanya nini katika maisha yetu ya hapa duniani. Tuliona kwamba tuna nafasi ya kumsikiza Mungu, na Mungu tukimsikiliza atatupa kitu cha kufanya. Kwa hiyo haya kwa ufupi ndio tuliona katika wiki iliyopita. Kwa wiki zote hizi tangu mwezi ulivyoanza, Mungu amekuwa akizungumza na mimi katika maneno ambayo yako katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo na asubuhi ya leo napenda tuendelee na kitabu hiki hiki, lakini tutakwenda kumwangalia mtu mwingine. Naamini kwa kuangalia maisha ya watu wengine na sisi tunajifunza kitu na kujenga imani kwa kadri jinsi Mungu alivyowatumia wale watu, na hata sisi tunaona kwamba watu ni wale wale na sisi ni wanadamu pia, na Mungu anapenda kututumia. Kwa hiyo kwa mifano yao na maisha yao na jinsi walivyoenenda na jinsi walivyodumu katika Bwana, tunaweza kujifunza kitu na sisi tukatembea katika njia hizo hizo. Kwa hiyo tunaendelea leo katika Mwanzo 28, tunasoma mlango wa 28 mistari michache, alafu tutakwenda tena katika mlango wa 32 tutasoma mistari michache pia. Kwa hiyo naomba ufungue Biblia yako katika mlango kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Mwanzo mlango wa 28, tunasoma mstari wa kwanza mpaka 5, alafu tunaruka tunasoma mlango wa 5, tunasoma mpaka 5, tunasoma 10 mpaka 22, alafu tunaruka tena tunasoma mlango wa 32, pale tutafululiza mstari wa 22 mpaka 30. Mwanzo mlango wa 28 ndipo ambapo tutasoma asubuhi ya leo. Nitasoma katika jina la Bwana pale Mwanzo 1 mpaka 5, 10 mpaka 22. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, Akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Mstari wa 3, na Mungu Mwenyezi akubariki. Swala la kwanza, Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Wanne, akupe baraka wa Abrahamu, wewe na uzao wako pamoja nao, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyempa Abrahamu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Tunaruka pale mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akaitwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Na tazama, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamii zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 15, na tazama, mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika wewe nitakutolea wewe sehemu ya 10. Haleluya. Turuke twende mlango wa 32 mstari wa 22 mpaka 30. Basi akaondoka usiku ule, akatwaa Na vijakazi wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye meleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka. Uvungu wa paja la Yakobo alikuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu au na wanadamu, nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akichechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Hayo ndiyo maneno ya Bwana. Kama ambavyo nimezungumza pale mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo ni masimulizi ya watu ambao Mungu alikutana nao na kuwabadilisha. Katika kitabu watu ambao Mungu aligusa maisha yao na walifanya mapenzi ya Mungu. Kwa imani walifanya mapenzi ya Mungu. Katika wiki mbili zilizopita au katika mfululizo wa mafunzo haya tumeona tulianza na imani ya Abeli. Baadaye wiki iliyopita tuliendelea na habari ya imani ya Nuhu. Lakini tunaenda mbele zaidi, tumeruka katika kitabu hiki. Tumekuja kumwangalia mtu huyu anaitwa Yakobo. Habari za watu hawa ni msingi ambao hata sisi tunaweza kusimamia. Hawa watu ambao wanazungumzwa si watu tofauti na sisi. Hawa watu ambao tunajifunza habari tunazosoma juu ya Yakobo, habari ambazo tumesoma juu ya Nuhu, habari ambazo tumesoma juu ya Abeli, ni watu kama sisi. Lakini katika wao tunaona jinsi walivyotembea na Mungu. Habari zao tunauona udhaifu wao, lakini kadiri walivyoendelea kumtegemea Mungu, tunaona jinsi walivyotimiza makusudi ya Mungu katika maisha yao, jinsi walivyomtegemea na kutembea naye, na jinsi walivyomsikiliza. Tunaona jinsi kutumia wao, jinsi Mungu alibadilisha mambo yote. Kwa hiyo sisi hatuko mbali. Hata sisi kuna kitu ambacho Mungu ameweka, ametuleta hapa asubuhi ya leo. Upo hapa kwa bahati mbaya, upo hapa kwa kusudi la Mungu. Tangu Mungu alipokuokoa, tangu Mungu alipokutoa, kama kweli umeokoka, ni lazima amekutoa hatua moja kwenda nyingine. Lakini baada ya kukuokoa, hajakuokoa ubaki hivyo hivyo. Mungu ana mpango mkubwa, na hasa kama wewe ni kijana, asubuhi ya leo nataka upange, umwambie nitakutimiza kusudi langu lote. Ninapokuwa namaliza maisha haya ya duniani, nitakuwa sina kitu ambacho nitakuwa nimebakiza, kwa sababu nitakuwa nimefanya yale yote ambayo Mungu alinituma kufanya. Haleluya! Kwa hiyo kila mmoja Mungu ambaye anamuokoa, kila mmoja Mungu ambaye anamuita, kila mmoja ambaye Mungu huwa anajifunua kwake, ana mpango mkubwa na mrefu kwa ajili ya kumbadilisha yeye na kubadilisha kizazi chake. Haleluya! Hii ndio mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tusipotambua hivyo, tunakuwa Wakristo wa kuja na kutoka, wa kuingia na kutoka, lakini hatuelewi kiini cha wito wetu katika maisha yetu, kiini cha kuitwa kwako, kiini cha kuokoka kwako. Kama ni kuokoka na kwenda mbinguni, basi siku hiyo ulipokata shauri ungeenda mbinguni kama yule mwizi msalabani. Lakini Mungu anakuweka, Mungu Kwa miaka Mungu anakupa maisha, Mungu anakupa ujana. Hebu kama kijana nyosha mkono wako, jivunie. Haleluya. Jivunie kama wewe ni kijana. Mungu anakupa ujana. Mungu amekupa muda kama huu. Mungu amekupa wewe. Haleluya. Lazima kitu fulani, lazima wivu usio wa kawaida uumbike ndani yako kwamba Mungu ameniumba kwa kusudi niweze kutimiza mpango wa Mungu. Je, nasimameje mimi hapa? Kwa sababu sisi sote tuna nafasi mbele za uso wa Mungu kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Asubuhi ya leo tumeona maisha ya mtu huyu anaitwa Yakobo. Kusudi la Mungu kwa kumtumia huyu, tumeona kusudi la Mungu katika maisha yetu. Anamtumia mtu. Hebu sema Mungu anamtumia mtu. Mungu anamtumia mtu. Mungu anapotaka kufanya kusudi kubwa, mara nyingi huwa hawatumii watu wengi. Anamtumia mtu, anawekeza ndani yake makusudi yake na mapenzi yake. Anamtumia mtu. Huyo mtu, jambo la kwanza, anaitwa. Huyo mtu ambaye Mungu anamtumia, moja, anaitwa. Mungu anamuita kama ambavyo wewe na mimi tumeitwa. Haleluya. Ile siku tulipookoka Mungu ametuita. Haleluya. Ametuita tulipookoka. Inawezekana labda hauko hapa huelewi, lakini asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu ulielewe hilo. Mungu anatuita. Huwa tunaimba wimbo mmoja hapa, tunasema kwamba Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Si ndio tunaimba hapa? Anasema Yesu aliniita njoo. Nakumbuka siku aliponiita, nilikuwa kijana wa miaka 17. Nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa sijui, maana nilikuwa na maswali yasiyo na majibu. Lakini siku moja nikasikia wale vijana wametoka Mkwawa pale shuleni wakahubiri, wakaeleza maneno ya Mungu. Kwa muda wa dakika 5 nilikuwa nimewasikia kwa dakika hizo, lakini kwa ajili ya kiu ya moyo wangu, siku ile nilipoitika nikasema, Yesu, ingia ndani ya maisha yangu. Kutoka siku ile Mungu alibadilisha maisha yangu. Kwa hiyo sisi sote Mungu huwa anatuita, na Mungu anapotuita ana makusudi makubwa kuliko unavyodhani. Jambo la pili Mungu analofanya katika maisha yetu, anatayarisha. Hebu sema anatayarisha. Jambo la pili ambalo Mungu anafanya katika maisha yetu, anatutayarisha. Tunapokuwa tumeokoka, tuna akili za kidunia, tuna mawazo ya kidunia, tumeweka mawazo ya ulimwengu huu, kwa sababu ndivyo tulivyoitwa, ndivyo tunavyokuwa. Tunakuwa kama ubao. Unaniambia tunakuwa kabla tunapoitwa, Mungu anapotutayarisha, tunapookoka na kuitwa, tunakuwa kama ubao tu, lakini tunakwenda kwa seremala, labda tunakwenda kutengeneza kiti, baadaye kuna kuchongwa, tuna pamoja, kuna kulandwa, kuna kupigwa na patasi, kuna kupigiliwa na msumari, baadaye ule ubao unadhihirika, kumbe ni meza nzuri. Haleluya! Ndivyo ambavyo Mungu anatufanya, anatuita, anatutayarisha. Na kipindi cha matayarisho ni kipindi cha maumivu, ni kipindi chenye kutesa. Kipindi cha matayarisho ni kipindi ambacho kinatuumiza wakati mwingine. Ubao unapokatwa, ubao unapolandwa, ubao unapopigwa misumari, au hata kama ni gauni lina kitambaa. Tunapookoka tunakuwa kama kitambaa tu, lakini kinaenda kwa fundi cherehani, anakatakata na msumeno na mkasi, baadaye linaonekana shati zuri. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya katika maisha yetu. Usipotambua hilo, unaweza kushindwa kujua kusudi la kuitwa kwako. Wako watu wengi wanakomea mahali pa kuitwa tu. Umepata? Wanafika mahali wanakomea mahali pa kuitwa tu. Lakini Mungu ana mpango mrefu. Nimezungumza pale mwanzoni kwamba tutakapokuwa tumekufa tumalize kila kusudi ambalo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Jambo la tatu ambalo Mungu anafanya katika maisha yetu anapokuwa ametuita, anafanya kazi pamoja na sisi. Haleluya. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi ili kutimiza kusudi lake katika maisha yetu.
Elewe. Mungu anaposema niko pamoja na wewe, Mungu anaposema kwamba niko pamoja na wewe usiogope. Wakati mwingine watu elewe, lakini taratibu Mungu anapenda kufanya kazi pamoja na sisi. Biblia katika mlango wa 8 mstari wa 28 katika kitabu cha Warumi anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao katika kuwapatia mema wale ambao wameitwa kusudi lake. Mungu anapenda kutenda kazi na wewe, anapenda kutenda kazi na sisi. Oh, haleluya! Anapenda kufanya kazi na kanisa. Na pale ambapo nimezungumza pale mwanzoni, anakuangalia mtu mmoja mmoja. Haleluya! Anakuangalia kama wewe. Hebu jinyoshe mkono, mwambie mimi. Mungu anaanza kushughulika na mimi na wewe, anashughulika na wao na wewe, ili uweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Mambo matatu ambayo nimezungumza: anakuita, anakutayarisha, alafu kisha anafanya kazi pamoja na wewe. Lakini kwa bahati mbaya sana, watu wengine wanapokufa wanakuwa wametimiza nusu. Hawa watu ambao wameokoka, kwa bahati mbaya sana, watu wengine wanapokuwa wamemaliza kazi hapa duniani wanakuwa wametimiza nusu ya kusudi la Mungu ambalo Mungu aliwatakia wafanye. Siku moja wale watu ambao hawakujua makusudi ya Mungu katika maisha yao, ni kweli waliokoka, lakini siku ya mwisho Yesu alikuwa anauliza, Yesu anasema ondokeni kwangu nyinyi. Wanasema tumekosa nini? Anasema nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa gerezani hamkuja kuniona, nilikuwa uchi hamkunivalisha. Sasa wale walikuwa hawajui kusudi la maisha yao, wakauliza, Bwana, ni lini? Ni lini tulipokuona uko gerezani? Ni lini tulipokuona uchi? Ni lini tulipokuona huna chakula? Ni lini tulipokuona una kiu? Mbona hatukukuona? Yesu akasema, kwani wako Wakristo wengine, mwambie Mungu asubuhi ya leo, nimesikia neno lako. Wako wengine, Wakristo wengine katika kanisa hili au mahali pengine au mjini au wapi kwingine, ambao wao kuwepo katika Bwana hata katika baada ya miaka mingi, wao ni kujilinda tu wasitende dhambi. Maombi yao ni madhaifu, na mara nyingi wakibanwa wanaanguka kirahisi, kwa sababu hawana namna ya kuendelea mbele katika kumpenda Mungu na kudumu na kumwomba Mungu, Bwana umeniokoa nifanye nini? Asubuhi ya leo swali letu, Mungu ametuokoa ili tufanye nini katika nyumba ya Mungu? Asubuhi ya leo tunajifunza habari za mtu aliyetembea katika kusudi la Mungu. Tumesoma katika ule mlango wa 28. Tumeona kwanza, tumepata habari ya mtu huyu alizaliwa kwa kusudi la Mungu. Kabla hajazaliwa, mama yake alipokuwa anatembea alikuwa anapata shida sana, kwa sababu huko ndani kulikuwa na watu wanagombana kwenye tumbo. Alikuwa anajiuliza kuna ngumi zinapigana mle, wanapambana mle ndani watu wawili. Alipojiuliza akaambiwa kwamba kuna mataifa mawili yanagombana. Siku ya kuzaliwa watu hao wawili mapacha walikuwa wanashindana nani atangulia kuzaliwa. Kwa hiyo akazaliwa mwingine wa kwanza anaitwa Esau, na huyu wa pili alipozaliwa anaitwa Yakobo. Alizaliwa akiwa amemshika mwenzake anataka kumrudisha tumboni ili aweze kutangulia. Hiyo ndio habari inayosema. Na ilimshangaza sana mama yake na baba yake Isaka. Mambo haya ni ya namna gani? Hawa watu, watoto hawa. Nataka nizungumzie hapa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu hauanzi tu tunapozaliwa. Unanielewa? Ndio maana sisi ni watu wa thamani sana. Ndio maana nataka nikuondoe hofu. Nataka nikuondoe hofu baba. Nataka nikuondoe hofu mama. Uwepo wako hapa hauanzii wewe kuzaliwa.
Haleluya. Uliandikwa katika kitabu cha Mungu. Hebu sema niliandikwa katika kitabu cha Mungu. Uliandikwa katika kitabu cha Mungu. Nataka nikuondoe, upo hapa kwa mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanapokuwa yameisha, basi ni mapenzi ya Mungu yametimia. Haleluya. Upo hapa kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu, ili haya mataifa mawili yaliyokuwa tumboni, Mungu aliyajua. Haleluya. Unaona, mimi sielewi huyu mtoto alikuwa jeuri kiasi gani. Na wanasema alikuwa anakula sana kuliko mwenzake. Yaani anapotoka anavuta mwenzake arudi. Haleluya. Mimi nashindwa hata kuelewa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango na mtu huyu. Walipokuwa wawili katika nyumba ya baba yao, mmoja alikuwa anapenda kukaa maporini, lakini yeye huyu ungemwona mwanzoni ungesema ni kijana mpole na mtulivu. Alikuwa anapenda kukaa na mama yake, lakini alikuwa anangojea fursa. Hebu sema kwamba alikuwa anafanya nini? Anangojea fursa. Siku moja kaka yake akaja, Esau, ana njaa, anataka kufa. Akamwambia, bwana mdogo, naomba huo mchuzi wa dengu ninywe, nisaidie, ninataka kufa. Anasema nitakupa, lakini utamke neno hili kwamba wewe sio mzaliwa wa kwanza. Tamke hilo tu. Esau anasema hivi, hapa nataka kufa, itanifaa nini uzaliwa wa kwanza? Somo hili ni refu, sitakaa hapo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaudharau uzaliwa wa kwanza. Yale unayokiri, hebu sema yale unayokiri. Hebu sema yale unayokiri unayapokea. Tuna pamoja. Yale unayokiri. Ndio maana kama Kristo tunapokiri, tukiri maneno ya Mungu. Haleluya. Tukiri ahadi za Mungu katika maisha yetu. Huyu bwana alikuwa anafikiri anasema maneno tu. Haleluya. Kwani Mungu hakuumba mbingu na nchi kwa maneno? Na sisi watu wa Mungu tunapokiri, yale tunayokiri ndiyo tunayopokea. Hebu sema unayokiri ndio unafanya nini? Hebu sema unapokiri ndio unafanya nini? Yale unayokiri ndio unapokea. Huyu bwana Esau, yeye alipoangalia tumbo, alipoona njaa, Biblia inasema kwamba akakiri, akasema kwani itanisaidia nini uzaliwa wa kwanza? Mwenzake alikuwa anamaanisha. Biblia inasema kwamba akapoteza uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Jambo la pili, wakati ambapo ni nafasi sasa ya Esau kubarikiwa, yeye na mama yake. Mama kwa sababu alikuwa amejua, baba anasema kwamba kuna mtu atabarikiwa hapa na lazima awe mzaliwa wa kwanza, lakini yeye alipoelewa, mama akasema haiwezekani. Tunaona katika Biblia huyu bwana na mama yake wakafanya njama, tuna pamoja, wakanyang'anya au wakaiba uzaliwa wa kwanza. Sina muda wa kuzungumza ilivyokuwa, lakini akanyakua uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Kwa udanganyifu akapata uzaliwa wa kwanza, akapata baraka. Sasa tumesoma zile baraka alizozipata alipokuwa anaondoka. Tumesoma wote pale wakati anaondoka, kwa sababu sasa mambo yameharibika, anataka akimbie, lakini aliondoka na baraka. Ule mlango wa 28 tumesoma baraka ambazo Isaka alimpa. Alimwambia hivi, na Mungu Mwenyezi akubariki. Jambo la kwanza, akubariki. Jambo la pili, akuzidishe.
3 na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila, akupe baraka wa Abrahamu, wewe na uzao wako pamoja, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahim. Kwa hiyo tunaona hapa wakati huu ndio anajulishwa, ni wakati wa kuitwa kwake, anaondoka na baraka. Siku hiyo alipokuwa anaondoka, anawaaga wazazi wake, hakuondoka na kitu. Tunafahamu kwamba aliondoka na kitu kimoja tu, aliondoka na fimbo, lakini aliondoka na maneno ya baraka yaliyokuwa yanamtangulia. Haleluya! Aliondoka na baraka ya maneno yaliyokumtangulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe umebarikiwa, hujabarikiwa? Tangu ulipompokea Yesu, kule kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, Mungu amekubariki hatua kwa hatua. Mungu anataka atimize makusudi yako katika maisha yako. Hapa tunaambiwa, anaambia kwamba ubarikiwe. Maneno haya nimefurahi sana, maneno ambayo baba alizungumza. Kumbe ni vizuri kama wewe ni baba, unapoamka, hasa kwa nyinyi ambao mna watoto wadogo, unapoamka usikose kuwabariki watoto wako. Hakuna mtu mwingine. Maneno yako kama mzazi yana nguvu ya kuumba vitu kwa ajili ya mtoto wako. Hebu simama umtabirie, haleluya. Mtabirie mtoto wako, mtabirie binti yako, watabirie watoto wako. Haleluya. Usimame kama kuhani, uzungumze maneno ya baraka kwa ajili ya watoto wako. Unapoamka, isipite wiki, haleluya, siku yoyote, hebu tamka maneno kwamba mtoto huyu atakuishia, mtoto huyu atakutumikia. Hiyo ndio imani yangu. Haleluya. Umba hivyo, haleluya. Maneno yako yatageuza yale ambayo shetani amekusudia kwa ajili ya watoto wako. Haleluya. Maneno ambayo tumesikia hapa ni maneno mazuri, ni maneno ambayo baba yeyote angependa yatokee katika maisha ya mtoto wake. Hatuhitaji kuita kwamba mtoto wangu akawe malaya. Hatupendi kuambia watoto wetu mtoto huyu awe amelaaniwa akaishi katika lindi ya umaskini. Hatutaki kuambia watoto wetu kwamba mtoto huyu awe kibaka. Hatutaki kuambia mtoto huyu kwamba awe ombaomba. Hebu tugeuze maneno yetu, tuambie watoto wetu kwamba ubarikiwe. Haleluya. Na nyinyi wazazi ambao mna watoto ambao wanaonekana wameshindwa, ambao wanaonekana katisha tamaa, hebu simama na mimi asubuhi ya leo. Hebu wabariki maombi ambayo wamekuwa wakiomba kwa muda mrefu. Tabiri juu ya utumishi wao, tabiri juu ya mafanikio yao, tabiri hakuna lililochelewa, hakuna lililochelewa. Kusema hakuna lililochelewa. Haleluya. Biblia inaniambia hapa akaondoka na baraka, aliondoka na maneno yanayomzunguka. Na huyu ukimwona Yakobo alipokuwa anatembea, alikuwa anatembea baraka zinamfuata, alikuwa hana kitu. Tumesoma katika Biblia, alikuwa na fimbo tu alipokuwa anaondoka, hana mbele wala nyuma. Labda alikuwa na shuka la kulalia, nafikiri hata hilo alikuwa hana, maana aliondoka na nguo zake, sijui alikuwa amevaa namna gani, lakini kitu kimoja ninachojua, aliondoka na fimbo yake. Tunayosema kwa imani na kwa ujasiri, Mungu huwa anayathibitisha. Tunasoma pale katika mstari wa 13, 15, anasema pale 10 tumesoma, alipokuwa anasafiri alifika mahali panaitwa Betheli, ambapo zamani wenyeji walimuita Luzi. Akafika mahali hapo alikuwa amechoka. Kwa hiyo hakuwa na guest house ya kulala. Kwa hiyo akalipata jiwe, Biblia inavyosema jiwe ukawa mto, akalilaza kwa sababu alikuwa amechoka. Ilikuwa haina tofauti kama ni mtu au nini, lakini alilala usingizi. Mimi ndio nashangaa mtu huyu wanalala watu kwenye mawe sijui, lakini mtu huyu alilala.
Biblia inasema wakati akiwa amelala, mbingu zilifunguka. Haleluya. Mbingu zilifunguka. Akaona ngazi. Wengine wanasema sio ngazi hii ambayo unaifahamu, ni zile ngazi zilizojengwa kama kwenye ule mnara wa Babeli. Yalikuwa majengo, jengo ambalo limejengwa kwa garafu, step step kama hapa. Hizi zilienda mpaka kule mwishoni. Haleluya. Zilifika mbinguni. Zilikuwa hatua kama ngazi za kwenda kwenye jengo, tuna pamoja, za kupanda juu. Zilikuwa zinazunguka, ndio ngazi zinazozungumzwa hapa. Akapanda, aliona kule juu yuko Baba Mungu. Haleluya. Na aliona katika zile ngazi zile malaika wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Katika mstari wa 13 anasema, mstari wa 13 anasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akisema. Sasa anamthibitishia, haleluya, anamthibitishia, anamwambia mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nimekupa wewe uzao wako. Kwa hiyo analithibitisha lile neno ambalo mzee alizungumza, analithibitisha yale maneno ambayo Abrahamu alipewa. Kazi yote ya Abrahamu, kazi yote ya Isaka inakuja kutimilizika kwa Yakobo. Haleluya. Kwa njia ya Yakobo taifa la Israeli litaanza. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maneno ambayo Mungu alizungumza. Maneno haya yanaweza kufaa hata sasa kwa kwetu. Anasema, na uzao wako utakuwa mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe, katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi, unasikia? Anasema kwamba sasa Bwana Yakobo, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, na nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia. Kwa hiyo tunaona huo ndio wito wake. Wito wake ni hapa, Mungu anazungumza na yeye, lakini bado haujatimia. Ni maneno ambayo Baba amesema, lakini Mungu ameyathibitisha kwa namna ya ajabu sana. Ameyathibitisha kwa uwepo wa malaika na yeye mwenyewe akidhihirisha kwa njia ya waziwazi kwa Yakobo. Baada ya hayo, kwa hiyo alipoondoka, anapoenda kwa Labani, alikuwa anajua kwamba siwezi kupotea, Mungu yuko upande wangu. Haleluya. Hiyo ndio imani ambayo sisi kama watu wa Mungu tunataka kusimama nayo, kwamba tumepokea ufalme usioweza kutikisika. Tumempokea Yesu Kristo ambaye hakuna linalokumshinda. Tumepokea neema yake ambayo inatuzunguka. Tumepokea, sisi ni wana wa Mungu. Ahadi zake, hebu nikueleze, agano la kale, agano la Yakobo kuliko hata agano haya ambalo tumesoma la Yakobo. Haleluya. Ni ujumbe wa ajabu sana. Haleluya. Wewe ni mtu wa tofauti. Una urithi wa tofauti. Haleluya. Una Mungu ambaye ni Mungu ambaye ufalme wake hauwezi kutikisika. Una ujasiri ambao Mungu akiweka. Una nguvu za ajabu kwa sababu unaye Yesu Kristo, unaye Roho Mtakatifu, unaye Mungu Baba. Agano lako ni kubwa. Haleluya. Ndio maana tunaitwa watu wa agano jipya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunasoma hapa, Mungu akathibitisha kusudi la Mungu, na Mungu akajibu. Kwa mara ya kwanza Yakobo alikuwa hajajua, alikuwa hajamfahamu Mungu. Sasa anamuona, alitetemeka, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Unasikia? Akasema mahali hapa panatisha kama nini. Akainua jiwe, akapaita mahali pale Betheli, akasema, akamwahidi Mungu, akasema Mungu nakushukuru, Sasa naendelea na safari, nimepata uhakika. Haleluya. Yupo mtu hapa amepata uhakika, haleluya, wa kuendelea na safari. Umekuwa umekata tamaa, ulikuwa umevunjika moyo, lakini pana neno la kukutia moyo kwamba bado tunaendelea kusafiri. Haleluya. Pamoja na vitisho vyake, pamoja na kelele zake, sisi, haleluya, tuko katika mikono ya Mungu iliyo salama. Haleluya. Biblia inanizungumza, akaondoka hapa, akaondoka kwa ujasiri, akasema kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, ahadi za Mungu nimemwona Bwana. Akamwambia Bwana, ukinipa chakula na maji na mavazi ya kuvaa na kula na kuilinda njia, haleluya, kuna siku moja nitarudi mahali hapa tena nitakutolea sehemu ya 10. Haleluya. Akasema mahali hapa panaitwa nyumba ya Mungu, mahali pa maombi, mahali ambapo wewe unapatikana. Haleluya. Pamoja sasa, wakati wa matayarisho, nimezungumza kipindi cha matayarisho. Akaondoka Yusufu, Yakobo akaondoka kwenda, akafika akapokelewa kwa mjomba wake, ikawa furaha kubwa. Wanasema yule mzee alilia, akasema wewe ni mtoto wa dada yangu. Walimfanyia sherehe mno. Haleluya. Lakini unajua wale kina Labani walikuwa wapagani, wanamjua Mungu lakini wana miungu. Haleluya. Lakini hapa yeye ni tofauti, amekutana na Mungu wa mbinguni. Mtu aliye na Mungu wa mbinguni atakuwa na tofauti na watu wa kawaida wanaomzunguka, atakuwa na tofauti na wale majirani zake, atakuwa tofauti kabisa. Haleluya. Mtu ambaye ameguswa na Mungu, mtu ambaye amefunuliwa na Mungu ni tofauti na watu wa kawaida. Haleluya. Ana Mungu ndani yake. Haleluya. Si zaidi kwamba na Mungu anajua kwamba Mungu amefanya nini, ameitwa mtu huyu. Alipofika pale na kafimbo tu, lakini siku anapoingia kule kwa wale watu alikutana na msichana anaitwa Raheli, na wale wazee walimwambia nenda kaoe kule. Hapa akajenga mahusiano, lakini aliingia kwa mtu mjanja mjanja, mtapeli tapeli. Mjomba wake alikuwa mjanja mjanja, akambadilishia. Sina habari ya kuzungumza sana mahali hapa, lakini alipoingia pale alikutana na mtu ambaye ni mwongo, mjanja mjanja, kwa miaka 20. Haleluya. Akamtumikia miaka 14, akatumika kwa ajili ya mahari ya kupata wake zake wawili, Lea na Raheli. Miaka mingine 6 akatumika kufanya kama mfanyakazi wa mjomba wake. Na mara zote alipokuwa anafanya kazi, yule mjomba wake alikuwa anambadilishia ujira mara 10, alibadilisha. Wakipatana hivi anabadilisha. Lakini mwisho, katika mapatano ya mwisho ilishindikana. Sasa tunaona anaondoka, na yeye akawa mjanja mjanja pia katika safari yote pamoja na Mungu, lakini kuna vitu vilikuwa vimebakia ambavyo Mungu alipaswa kushughulika na mtu huyu. Kama nilivyosema, kwa miaka